Kumwa kupendi, lakini wewe jaribu kumwambia naenda nyumbani leo, shangae. Wewe jaribu kumwambia leo naenda nyumbani uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku amekutukana na wewe umenitukana. Mimi ni mjinga, mimi ni fala.
Acha ni.
Sasa hiyo sasa leo, kesho unikuti, utakuta hiyo nyumba yako sasa, uishi na hiyo nyumba yako. Ama ukitaka kuoa oa. Utasikia akifika kazini, mama kina nini Bwana Yesu, habari unaendeleaje? Na hata asipokupigia simu, utasikia hatumangi 200 akiwa kazini. Anasikia tu message kanaingia. Hiyo pesa nilikuwa nataka ununue kitu fulani pale. Hataki uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataki ufanye nini? Uende.
Niondoke.
Haleluya.
Amen.
Unafikiria kuwasha taa kwa nyumba kila siku, mende kupambana na machura na mapanya kwa hiyo nyumba, unafikiria ni mchezo?
Kazi ngumu.
Haleluya.
Amen.
Mtu asije kufuruka maono yako. Ndoa ni maono. Na maono lazima umake sure kwamba maono inakuwa. Mtu mwingine akiingilia maono yako anakuja kufuruka maono. Au watu wakijipendekeza watoke kwa ndoa zetu waende.
Toke.
Wewe ukikuta kenye kiko kwa chakula kwa meza, tukule, tumalizane story. Haleluya.
Amen.
Kuwa nabii wa ndoa yako.
Amen.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Amina.
Kuwa nabii wa watoto wako.
Amen.
Make sure kwamba maono, watoto ni maono.
Ndio.
Mungu aliyekupa haya maono, tunza maono. Maono itakutunza kesho yake.
Amen.
Usipotunza maono leo, kesho yake hiyo maono haitakutunza. Kama I wish ungenielewa, ungepigia Bwana Yesu makofi mazuri, kwa sababu Bwana anakupeleka mahali.
Amen.
Acts of Apostles chapter 10 verse 3.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 3. Biblia inasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Nataka nisomee katika kitabu cha Ayubu 33 verse 14 to 16. Tunataka tumalizie mahali pale kwa sababu ya time.
Ayubu 3,
33
Ayubu 33 mstari wa 3,
mstari wa 14 hadi 16.
mstari wa 14 hadi 16.
Hadi 16.
Biblia inasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uachiliapo watu katika usingizi kitandani. 16, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hunena na wanadamu kila siku, kila wakati, wakati ambapo kuna hatari inakuja mbele, kwa sababu anajua mwanadamu ni mtu anafanya kazi mchana kutwa, usiku kucha. Mwanadamu ana struggle kila time. Na maandiko yanatuambia kwamba Mungu hunena naye kupitia katika ndoto na ndoto ya usiku na maono ya mchana, lakini iwapo mwanadamu hajali, Mungu husema si mara moja, si mara mbili. Mtu wa Mungu, watu wengi wameangamia kwa sababu Mungu ameongelesha ukapuuza maono. Nimekuja kuambia kwamba usipuuze maono, kwa sababu katika ile maono Mungu atakutoa maisha yako. Fuata maono ukafanikiwe, fuata maono ukainuliwe. Kuna watu hawafuate maono, kuna watu akiota ndoto anaamka asubuhi hata hataki kujua hiyo ndoto ilikuwa inazungumzia nini. Mtu anapoota ndoto anaamka asubuhi hataki kujua kila ambacho ameoteshwa. Leo nataka nikwambie, chochote ambacho utakachooteshwa na Jehova, chochote ambacho utakachokaa uone, Mungu anataka kutimiza kwa jina la Yesu, na huyo Mungu atafanikisha, na huyo Mungu atakutendea, na huyo Mungu atakuinua, na huyo Mungu atakufanikisha, kwa sababu huyo ni Jehova, na kando na yeye hapana kama yeye.
Amen. Amina. Amina. Yes.
Anabaki kuwa mwaminifu, anabaki kutenda.
Ndio.
Maono ya kila mmoja itimie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikaangalia Yusufu, Mungu alitimiza maono ya Yusufu, akatimiza maono ya Danieli.
Ndio.
Kuna watumishi wengi ambao Mungu amewatimizia maono, hata na wewe yake itimie, hiyo ulioota itimie, hiyo uliokuwa nayo itimie, ya hiyo familia itimie, ya hiyo jamii itimie.
Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Ndio.
Wengi wameota wanalipiwa mahali, itimie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wengi wameota wamefungwa biashara, itimie kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kila maono uliooteshwa ninakomandi leo, asekomanda ichirudi na ikamilike
Ndio. Ndio. Leo. Yes. Yes.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu wengine wameota maono, ameota amejenga nyumba ya maana, mpaka leo haijajengwa. Walipoota watu wakakocha wakaichukua. Leo ninafungua kwa hii anga ambaye maono ya kujenga imezuiliwa,
Yes.
itoke leo.
It's okay.
Mwanangu, jenga hiyo nyumba, jenga hiyo nyumba, jenga hiyo nyumba, jenga hiyo nyumba, haitazuiliwa.
In Jesus' name. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Woo.
Oh my God.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wengine hawaoti ndoto na kuna watu wengine hawaoni maono, lakini katika maneno ya vinywa vyao hiyo ndio maono yao. Anakuambia mimi unaniona hivi, inaenda kununua plot anajenga, bado haijatimia.
Ndio.
Leo natangaza itimie, leo natangaza itimie, leo natangaza itimie.
Tangaza nabii. Tangaza nabii. Tangaza nabii.
Jehova tunaye aliyeniita unifanya chombo chake, madhabahu ya Hope and Restoration, achilia watoto wako, achilia madhabahu, waachiliwe leo.
Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes. Oh yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko ikasema hivi, hata kuweko kwenu hata mmoja atakayekufa maskini, hata kuna mtu katika kambi yake atakayekuwa maskini kwa sababu ya kufuata maono.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Leo natangaza kwa jina la Yesu, kila maono yoyote uliyoota, kuna watu waliota ndoto, kuna watu waliona maono, kila mara wanachora picha rangi za kila ambacho waliona.
Tangaza.
Nakuambia kwa hiyo picha ambayo uliiona, mwanangu, hiyo nyumba ipende isipende, ikoshe mara moja, uijenge mara moja kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Ndio.
Halo, kuna vitu ambavyo tumeziona, kuna vitu ambavyo tumekuwa navyo.
Haleluya. Mm. Ndio.
Mtu wa Mungu, Mungu njia ndogo anasema katika maono ya usiku, ili nikaweze kuwafundisha. Ulijuaje hiyo nyumba kama Mungu hakukufundisha ya kwamba hiyo nyumba utaijenga? Ulijuaje hiyo biashara kama sio Jehova alikuongelesha? Leo nina komandi masaa haya, chochote ulichoona kishilete kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Amen.
Salamia jirani, mwambie kuanzia leo sitafuti.
Kuanzia leo sitafuti.
Mwambie sitafuti.
Sitafuti.
Unaweza tafuta watu wa kukufadhili wakashindwa.
Mm.
Waachana na watu wa kukufadhili. Tafuta Yesu aliyekupa hiyo maono.
Ndio.
Ataleta na wale watakaoijenga.
Ndio.
Ataleta wewe kwa sababu alikupa maono na kuna mtu alikuwa amemwandaa mahali kwa ajili yako ya kusimama na wewe.
Yes. Mm-hmm.
Sio ndugu yako, sio brother yako, sio mshirika unayeshiriki naye.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Wewe achana na wao.
Oh.
Angalia Yesu msalaba.
Glory.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sometimes nakaa chini najiuliza, Mungu wa milele, maono ni kubwa na pesa sisioni.
Mm. Mm.
Mungu wa milele, nitafanya namna gani? Ukihesabu sadaka, ukiangalia sadaka, uangalie ile maono uko nayo, haiendani na ile sadaka inatoka. Unamuuliza Mungu na itakuwa kweli? Haleluya. Kwa sababu ukiangalia sadaka, ukipiga sadaka uchanganye na maono, alafu sasa uangalie miaka ambazo uko nazo na zile miaka ambazo unataka kuenda mbele, ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Leo nataka nikuulize, acha nikae chini. Acha nikae chini. Nataka nikuulize kitu.
Tuliza.
Nataka kuongelesha watoto wa Hope and Restoration.
Speak to us.
Mkiangalia kwa miaka mitatu, sasa miaka minne, sadaka yetu imeweza kuwa imetuleta hapa.
Hapana.
Sadaka inaweza kutuleta hapa.
Hapana.
Na kama sadaka haiwezi kutuleta hapa, nini kimetuleta hapa?
Maono.
Maono, si ndio?
Yes.
Na kama kwa nyumba yako hauna mapato ya kukufikisha pale, mbona usifuate maono na ufike pale? Sio pesa ulio nayo itakayo kupeleka mahali ambapo inafaa uende. Usiangalie pesa, angalia bidii, tafuta Jehova, utafika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya. Mimi ningekuwa naangalia pesa, ningekuta nimefika hapa sasa hivi.
Mm. Ungefika.
Upigie mtu simu akuongeleshe baya, kisa na maana unataka pesa yake.
Mm.
Upigie mwingine asishike, kisa maana ni pesa yake. Na ni yake kweli? Ni ya nani?
Ni yake.
Ni yake, si ndio?
Mm.
Lakini uko na maono.
Maono.
Uko na maono.
Mm.
Hii maono ili itimie ni pesa. Nani atakayeleta pesa ya kutimiza hii maono?
Ni Mungu.
Oh my God. Nani atakayeleta pesa ya kutimiza maono yangu?
Ni Mungu.
Nani atakayeleta pesa ya kutimiza maono yako?
Ni Mungu.
Sio bidii ulio nayo kazini, sio uwezo ulio nayo kazini, sio nguvu ulio nazo wewe, sio ujanja ulio nao, lakini Yesu akiwa pamoja na wewe, maono yake itatimia mwanangu, itatimia mwanangu, itatimia kwa jina la Yesu aliye hai.
Kweli. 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 Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Siku moja Zakia akasimama hapa. I think Jumapili iliyofuata hakuja. Akasema nataka kila mmoja alete 1000 moja tununue pate. Na Mungu akakaa mahali akaangalia akasema, mwanangu, hii shida zimekuwa nyingi. Pesa ilitolewa na watu wangapi? Wawili. Pati likapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maono. Haleluya. Lakini naamini leo watu wamekuja na 1000 ya kusukuma kazi, si ndio? Si ni ukweli? Maono, si ndio?
Ndio.
Na unajua bado usipotoa bado utakuja utakuta Jumapili ijayo kuna kitu imefanyika.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Yaani hapa si pesa yako, hapa ni baraka zako unanunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaambia Mungu Jumapili nihubiri kuhusu kuinua mikono. Na baada ya kuinua mikono Mungu aonekane. Na baada ya kuinua mikono namuona Jehova. Je, wewe unainua mikono namna gani? Ni